Watu ambao sijui kwa lugha nzuri tunaweza tukasemaje, lakini tuna furaha sana tunapoona miradi mikubwa hii ya barabara ikielekezwa ndani ya wilaya yetu, hasa kwa sababu kwanza inafungua na kupanua wigo wa mawasiliano. Badala ya kuwa watu wote wanaotoka mwanzo waliokuwa wakitoka huku kote wanaenda kukutana na barabara ya Bagamoyo na kusababisha msongamano mkubwa, lakini wote walikuwa wanategemea kuingia mjini kwa kutokea Mwenge. Baadaye ilifunguliwa barabara ile ya chini ya wanaita Mbezi chini, Mbezi Beach chini. Baada ya kufunguliwa ile, kwa msukumo wako tukapata tena kipande cha zaidi ya kilomita 1.9 cha barabara kutoka Kilongawima pale Afrikana mpaka Kunduchi. Na sasa kwa msukumo wako tena kuna barabara ile ambayo umeiombea hivi karibuni iongezewe tena kipande kingine. Mwaka huu TANROADS walitujengea kilomita 1 kutoka mwishoni mwa Ununio, ile njia inayopita Mbweni chini kwenda mpaka Mbweni Mpiji. Mheshimiwa RC, hizi barabara kwetu ni za muhimu sana. Na sasa tunakwenda kuunganisha, maana yake kipande cha kuanzia Tegeta, Wazo, Mivumoni, Madale, Kisauke, Goba kwenda kule tulikotokea mwanzoni ambako nako umefungua sasa hivi ujenzi wa kilomita 4.5, na hivyo kuwafanya wananchi badala ya kwenda wote kuweka jam pale Mwenge, sasa watakuwa na option ya kutokea kwenda mjini na kurudia majumbani mwao bila kuweka msongamano kwenye barabara moja. Kwetu hili ni jambo ambalo linakwenda kuokoa fedha nyingi kiuchumi, muda mwingi, na kwa hiyo watu wengi wanaokaa mitaa ya huku pembezoni mwa Dar es Salaam, mwa Kinondoni, kuwa na fursa ya kutumika zaidi na kutumia muda wao kwa ajili ya uzalishaji badala ya kukaa barabarani. Mimi ni kushukuru sana, na sasa nikukaribishe kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Madale na Wazo kwa ujumla, ili angalau waelezee kwa ujumla nini kinachofanyika mheshimiwa, lakini na kuzindua sasa zoezi hili ambalo linaenda kufanyika la ujenzi wa barabara hii. Karibu sana Mheshimiwa RC.
Madale oye! Wazo oye! Magufuli oye! Jamani, wanaomuunga mkono Dr. Magufuli naomba mikono juu kwanza. Mheshimiwa Lasi ambaye katibu tawala, Mheshimiwa DC mwenye mipaka ya Kinondoni, TANROADS meneja mkoa, wataalamu tulioambatana pamoja na mkandarasi, sisi tumekuja kuangalia na kuzindua ujenzi wa barabara. Hatukutarajia kuwaona wananchi, na sisi tumetarajia kuiona kazi. Na tumesema siku zote ya kwamba sasa hivi ni wakati wa kazi, na tumehama maofisini kuja kwenye maeneo yetu ya kazi. Ofisi ni kupitia mafaili, lakini sehemu ya kazi ni hii miradi inayoendelea katika mkoa wetu. Kwa mimi niwashukuru sana wana Kinondoni chini ya DC, na niwaombe muendelee kumuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya kutuletea maendeleo. Hapa tulipo nyote ni mashahidi ya kwamba mtandao wetu wa barabara kwa miaka mingi ulikuwa unaishia katikati ya jiji. Magomeni, inapita Masaki, inapita Kachube, lakini maeneo kama haya ya Madale kuyafikiria nayo kupata lami ilikuwa sio jambo la kufikirika. Ni jambo ambalo lilikuwa limeshasahaulika kabisa. Lakini rais wetu tuliyempata kwa bidii zake na kutaka maendeleo, kila anayoikusanya pesa ya kodi anahakikisha inarudi kwa wananchi kwa kuwaletea maendeleo. Kwa sisi wasaidizi wake, kazi yetu moja kubwa ni kufuatilia utekelezaji wa ahadi alizozitoa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwa zimetekelezwa au zinaendelea kutekelezwa na kuhakikisha kwamba zinakamilika kwa wakati. Ndio kazi yangu mimi, ndio kazi ya Rasi, Ndio kazi ya mkuu wenu wa wilaya ya Kinondoni. Leo tumetokea Makongo kama alivyosema DC. Pale kuna kipande cha kilomita 4.5 kimekaa miaka nenda rudi hakijajengwa. Na sio kwamba pesa haikuwepo. La hasha. Mlikosa mtu sahihi wa kuwasemea. Hamkuwa na mtu sahihi wa kujenga hoja. Mlichagua mtu wa kwenda kutukana viongozi, wa kwenda kumdharau spika, wa kudharau mawaziri, wa kumdharau na rais wenu. Kwa hata anapotokea shughuli yoyote ya serikali, rais yupo, hawezi hata kuja. Yeye yuko kwenye Twitter, yuko kwenye mitandao akitukana viongozi. Swali ambalo wanauliza nyinyi watu wa Kawe na ndugu zangu wa Ubungo, mlichagua viongozi wa kwenye Twitter, mlichagua viongozi wa kuwasemea kero zenu. Twitter hakuna kikao, wala Facebook hakuna mwenyekiti, wala bajeti haipangwi kule. Lakini mlifanya kosa, mkaleta watu ambao sio wataka maendeleo ya wananchi. Mlileta watu wataka maendeleo yao binafsi. Ukifuatilia utakuta wamejenga majumba yao binafsi, wanabadilisha magari na wanakaa kwenye mitaa mizuri, lakini nyinyi ndio kama kawaida yenu. Mnabaki kila kiongozi akipita mnanyosha mkono, tusikilize, tusikilize. Si mlichagua mtu wa kuwasemea? Mbona hasemi? Mathalan sasa hivi nimefika hapa kusimama tu pale mnaniambia hamna soko. Soko hakuna. Haya. Mara mnaniambia maji yanapatikana Jumatano tu, sehemu zingine Alhamisi. Kwa hiyo haya yote ni matatizo ya kuwachagua viongozi wasio kuwa sauti ya wale waliompigia kula. Mkichagua kiongozi ambaye ni sauti ya wale waliowapigia kula, ni kama Dr. Magufuli ambao amehakikisha hata wamachinga wanapata haki zao, jambo ambalo hatukuwa nalo kwa miaka mingi. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu ya kwamba sasa tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakikisheni wote mliojiandikisha mnachagua watu wenye sifa tatu. Moja, wanafanana na Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa muonekano na kuongea yanayotoka moyoni. La pili, chagueni viongozi wa serikali za mitaa wanaojua shida zenu na watakaokuwa sauti yenu. La tatu, chagueni viongozi wa serikali za mitaa watakaojenga hoja za maendeleo, sio matusi na kejeli kwa viongozi wa juu yao. Ndugu zangu, hakuna mwenyekiti wa mtaa atakayekuja na ilani wala wajumbe. Ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio Rais Magufuli anaisimamia, na viongozi hao ndio watakaoleta chachu na kuongeza spidi ya maendeleo, kuhakikisha mitaro inapitisha maji, kuhakikisha umeme uko kwenye mtaa, kuhakikisha taka zinazolewa, kuhakikisha ulinzi na utulivu na amani iko, kuhakikisha viwanja vinalindwa, maeneo ya wazi yanatunzwa, maeneo ya umma yanatumika kwa matumizi ya umma. Hao ndio viongozi wa serikali za mitaa tunaowataka kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye kata na kwenye mitaa yetu. Muwachague waje watuunge mkono katika juhudi za kumsaidia Dr. Magufuli. Madale oye! Leo tunazindua ujenzi wa barabara. Tunaanza kujenga hizi kilomita 6 na tayari Dr. Magufuli kawapatieni bilioni 9 na milioni 900 kuhakikisha kwamba na wana Madale, wana Kisauke, wana watu wa Wazo, watu wa Mvumoni wanaachana nao kula vumbi. Vumbi lina madhara matatu. Moja, kipindi cha mvua linabadilika na kuwa tope. Hata upendezeje, ukipigwa tope umekwenda. Kipindi cha kiangazi, ugonjwa wa macho, kifua ni madhara ya vumbi. Madhara ya pili ya vumbi ni gharama ya magari. Magari kuharibika haribika kila mara, spare kila mara. Lakini hasara ya tatu ya barabara mbovu ni kuchelewa kufika unakotaka kwenda. Hata daladala hizi zinalipisha nauli kubwa kwa sababu ya ubovu wa nini? Rais Magufuli ameamua kuwajengea wana Mvumoni, wana Kisauke, wana Madale, Watu wa Wazo na nyinyi mteleze kwa lami. Mmeambiwa hapa, manake sasa anatengeneza ushoroba, Kiswahili kizuri. Manake zamani ilikuwa ni lazima upite hii barabara ya Bagamoyo Road ukatokezee Mwenge ndio uende, kama unakuja Ubungo, kama unaenda Mbezi kule au unaingia Posta ndio unapita kule. Lakini Dr. Magufuli katengeneza vishoroba vikubwa viwili. Sasa hivi mtakuwa mnatokea Tegeta, mnakuja Wazo, mnapita hapa Madale, unaenda Mvumoni, Kisauke, unaingia Goba. Ukifika pale unachukua kwenda Makongo juu, unakutana na lami na kupeleka moja kwa moja mpaka Chuo Kikuu Ardhi pale Mwenge, unaingia, unaamua mwenyewe. Lakini la pili ametengeneza upande wa huku ambao sasa hivi tunaendelea kukamilisha, kuna urefu wa kilomita 7, lakini kilomita 3 tayari zimeshajengwa. Na ndugu zangu wa TANROADS wanaongeza mwaka huu kilomita 1. Lakini ndoto yetu ifike hatua Mbweni Mpiji ile iwe na lami, unaingia mpaka Mbweni JKT, unakuja Ununio, unakuja mpaka hapa Kunduchi, unakutana na lami nenda mpaka Kunduchi msikitini, unaingia Kilongawima, unaingia roundabout ya Sandwich, unakwenda moja kwa moja Kawe, unaunganishwa unaingia Moroko. Nani kama Magufuli? Sasa hao wengine wote waacheni wapige stori. Sisi tuonyeshe upendo kwa Dr. Magufuli kwa kufanya mambo mawili. Moja, kumwombea Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu, ampe nguvu na ujasiri wa kuendelea kuifanya kazi hii. Lakini la pili, kuwaunga mkono watu wake aliowaweka na kuwateua kumsaidia kazi yake. Tukifanya hivyo mambo yanakwenda vizuri. Jambo la pili, maji. Maji huku ni tatizo. Lakini Dr. Magufuli cha kwanza alichokifanya, kaongeza mradi wa maji wa sehemu mbili, Ruvu juu na Ruvu chini. Sasa hivi tunapata takriban lita za ujazo milioni 500 na karibia na 20 kwa mwezi, kwa siku. Haya ni maji yanayopatikana kwa siku. Maji kuyapata jambo moja. Jambo la pili, akaanzisha mradi wa matenki 5 kwenye wilaya ya Ubungo pamoja na Kinondoni, yanajengwa matanki 4. Tanki la tano la ndugu zetu wa Bagamoyo. Tanki hilo ni maji yale makubwa yanayoingia kwenye tanki, mabomba yale makubwa ambayo hayawezi kwenda moja kwa moja kwenye nyumba ya mtu, yakienda nyumba yako inapasuka. Dr. Magufuli kafanya hilo. Matanki yenu yana uwezo wa kutunza maji lita milioni 6 6 kila tanki. Hatua ya tatu ambayo rais ameichukua ni ya kutengeneza sa mtandao wa kuwaletea maji majumbani, ambayo hiyo katafuta pesa amepata kutoka World Bank bilioni 70, almost karibia dola milioni 30 na kitu. Hizo fedha zimepatikana. Sasa hivi ametafuta mkandarasi amepatikana, sio muda mrefu anasaini mkataba, hayo maji yataanza kutolewa kwenye matanki na kuletwa kwenye mitaa yetu na majumba yetu ili maji iwe historia. Lakini wakati wana design mchoro wa tanki litakalohudumia haya maeneo, ilikuwa ni kipindi wananchi hawajaongezeka katika kata ya Wazo. Kwa hiyo tanki la lita milioni 6 lililotengenezwa tumebaini halitoshi. DC wenu katuambia, na mimi nimetembelea nikagundua tumebanana. Sasa hivi tunakwenda kujenga Tegeta A, tanki jingine la pili lenye uwezo wa lita milioni 10. Manake nyinyi mtakuwa na milioni 16 ya matanki yenu. Na hapo hata watu wa Kisauke, Mvumoni, wapi kote kule maji itakuwa ni nini? Hiyo yote inatokana na uongozi ulioteuliwa na Rais Magufuli na utekelezaji wa ilani ya chama. Wale wengine mmewapa ajira tu kupokea mshahara bure, hawana ilani, hawana hoja. Kilichobaki wao wako Twitter tu. Kutokana viongozi, nikiwauliza mara ya mwisho mbunge wenu kufanya mkutano huku lini? Lakini utamuona yuko huko kwenye mitandao tu.
Sasa mlikosea mkachagua viongozi ambao hawana ilani inayoweza kutekelezwa, lakini hawawezi hata kujenga nini hoja. Jambo la tatu la mwisho ambalo nilidokeze tu, tunaenda kuongeza spidi ya ujenzi wa hospitali ya wilaya Mabwepande, kwa sababu hospitali iliyokuwa ya wilaya ambayo ya Mwananyamala sasa hivi ni hospitali ya rufaa. Lakini mapenzi mema ya Dr. Magufuli mwezi uliopita akanipatia bilioni 2.1 kuiongezea nguvu hospitali ya Mwananyamala kwa jengo la ghorofa 4 ili wakina mama msilale chini tena. Na tayari sasa hivi mpango uliopo ni kuongeza spidi ya ujenzi kutoka kwenye own source kuongezewa pesa ili tuhakikishe Mabwepande inakamilika kwa hospitali ya nini ya wilaya ambayo itakuwa na kila kitu pamoja na sehemu za kufanyia operation wakina mama, magonjwa ya OPD, kama ni kulazwa, kama ni kufanyiwa vipimo vyote. Hakuna sababu ya kwenda huko mjini, mambo yote yanamalizikia wapi? Habari njema nyingine, Dr. Magufuli kaamua hospitali iliyokuwa inaonekana ni ya mkoa wa Pwani sasa kairudisha mkoa wa Dar es Salaam, nayo sio nyingine ni Mloganzila. Maana yake baada ya miaka michache tutaunganisha barabara ya kutoka Mabwepande inayokwenda mpaka upande wa pili, inaenda kuungana barabara ya kwenda wapi? Morogoro Road, na kupeleka mpaka Mloganzila. Na kule kuanzia Ubungo pale anajenga urefu wa kilomita 19.2, upana wa barabara 8 na sehemu zingine 12. Kuna madaraja makubwa 7 na la saba ikiwa ni flyover ya kukutoa wewe huku kukupeleka moja kwa moja Mloganzila ukiwa umelala juu unaangalia hali ya hewa nzuri kwa mapenzi ya Mungu aliyoumba. Hivi nani mwingine zaidi ya Dr. John Pombe Magufuli anayepaswa kuendelea kuombewa? Kwa haya nimesema ngoja niwaambieni machache tu ya kwamba changamoto zilizopo zinaendelea kutatuliwa muda. Kama hatukufikiria leo wana Madale kupata lami. Nakumbuka kijana wangu Diamond alijenga nyumba moja, akawa ananiambia mlezi, naona hata aibu kukuita, kule ni mashimo matupu. Sasa Diamond akaanza kuwaza kukimbia kimbia huku Madale kwa sababu hakuna barabara ya lami. Kwa hiyo namwambia Diamond na watu wengine wote mashuhuri, rudini Madale, lami inajengwa na lami ya kisasa ambayo itahakikisha kwamba vumbi ni historia, haitarudi tena kamwe kwenu. La mwisho nimeambiwa kuna changamoto ya eneo la soko. Tunalichukua na DC atalifanyia kazi. Nyinyi mkiwa na changamoto, sehemu zenu kubwa tatu za kwenda, tatu tu. Ya kwanza, kimbieni kwa mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kata. Mkiona hawaeleweki, kimbieni kwa DC wenu. DC ataongeza sehemu ya tatu, ataleta ofisini kwa mkuu wa mkoa. Mambo yenu yote anafanya nini? Hawa wengine hawa mliwapa ajira, mishahara ile inawanenepesha, wanakoloma, wanatukana, lakini mimi nina uhakika ajira zao zinaisha 2020. Tunataka viongozi watakaoheshimu mamlaka ya viongozi wengine. Jana nimewaambia watu, mkoa huu lazima uwe ni mkoa unaozingatia sheria, taratibu na kanuni. Hatuishi kwa maoni. Hatuwezi kutunga sheria alafu mtu akiivunja anapata watetezi 800, alafu wale watetezi wasema jamani, ni huruma, ni bahati mbaya tu, alikuwa huo muda haupo. Si mlitaka utawala wa sheria? Acha sheria ichukue mkondo wake. Tunataka viongozi watakaoheshimu viongozi wenzao, lakini tunataka pia viongozi watakaoheshimiwa na wananchi. Hatuwezi kufanya mzaha na mchezo kwa mamlaka na viongozi wa serikali yetu, kisa tu umevimbewa na makande kwa sababu una uwezo wa kutengeneza jambo fulani. Hiyo haiwezekani. Kwa ni wasii, msianze kupindisha pindisha sheria. Na nimekuja kubaini jambo moja, dhambi ina watetezi wengi sana.
Kwa sababu wengi ni watenda dhambi. Ukifanya kosa hapa unapata watu wa huruma. Hey, ameathirika kisaikolojia. Hey, alikuwa alijui hilo jambo. Sheria ni msumeno na tulizitunga kupitia bunge, lazima tuzifuate. Kwa hiyo watu wote mnaoendelea kutukana tukana na kukebei mamlaka, mnaoishi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lazima mjue ipo sheria. Na hata kama mimi ukiniombea mabaya niondoke nife leo, sheria haitabadilika. Atakayekuja atasimamia nini? Sheria. Kwa hiyo naweza kuwa rafiki yangu mzuri sana, lakini lazima iwepo mipaka na nidhamu na sheria lazima ifuatwe. Kwa hiyo niwasihi tu wana Kisauke, wana Mvumoni, Madale, sheria hii ya barabara nayo tuendelee kuifuata. Kama wewe uliifuata barabara, waachie wenye barabara wajenge. Usifuate barabara alafu anze kuweka kizingiti cha kumchelewesha mkandarasi. Tuna mkandarasi mzuri na mimi nampongeza huyu mzee, ndio alinisaidia kujenga ofisi ya walimu ya Kisauke Secondary, na ndio amejenga kile kipande cha barabara vizuri, na ndio maana TANROADS wamelizia wampe na hizi kilomita ngapi. Ukipata mkandarasi anajenga kwa wakati, anajenga barabara kulingana na mkataba wake, barabara ubora upo, kazi kwenye mkoa huu atapata miaka yake yote. Lakini wakandarasi wajanja wajanja wanajenga barabara mbovu, hawatimizi kwa wakati. Hao adhabu zao ni mbili: moja, anarudia kwa gharama yake, lakini ya pili hatapata kazi tena kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kupata picha ya kwamba wangapi wanaombea nife leo hapa Dar es Salaam, wako wengi. Lakini mimi nimekuja kwenye huu mkoa, ninapimwa kwa kazi, sipimwi kwa ushabiki na mapenzi ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Ninapimwa kwa kazi ninayoifanya, sipimwi na umbea, fitina, chuki za mitandao ya kijamii na watu eti oh, sasa hivi hakubaliki. Napimwa kwa kazi ninayoifanya. Rasi wangu na mimi tumekubaliana ni mguu kwa mguu. Kesho tuko Kivule. Yule mkandarasi tulimkamata tukamweka ndani. Nimeambiwa ameanza spidi ya kujenga barabara ya Kivule yenye urefu wa kilomita 3.2. Najua ndugu zangu wanampenda. Mimi napimwa kwa kazi, sio kwa maneno. Kuna mkandarasi mmoja alikuwa anajenga upande wa Mtong'ombe kwa DC hapa Chongolo, ina urefu wa kilomita 7.5. Ameshachukua bilioni 4.8 katia mfukoni. Amekaa na zaidi ya miezi 5. Amepewa maonyo matatu. Nimeenda mimi na rasi site, hayupo. Tunamuita ofisini, akija hakuna tatizo. Tumekamata, tumetia ndani, sasa hivi anajenga mtaro. Kwa wakandarasi nichukieni, lakini lazima mkipata kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam mjue lazima mtimize kwa wakati. Ukijenga unakuwa rafiki yangu wa kudumu. Lakini hizi stori, wananchi hao wamesubiri barabara muda mrefu mno, wamekula vumbi miaka nenda rudi. Kama ni maji walisubiri. Wewe fikiria pale eneo la DC wangu wa Kinondoni, urefu wa kilomita 7.5, kuna mitaa mingapi inayopitiwa? Mvua ikinyesha, unafikiria wananchi wangapi wanaoathirika na mvua? Nyumba za watu zinabomoka, magodoro yanaharibika, vyombo vinaharibika, ukuta ukidondoka, wakifa, nani atakayelipa fidia kumrejesha mtu hai? Dr. Magufuli ameshakupa pesa, hutaki kujenga kwa wakati, unaanza kuleta story. Hao tutaendelea kugombana, na bahati mbaya napendwa na watu wawili tu, Mungu aliyeniumba na mamlaka aliyoniteua. Nyewe wengine nyie endeleeni tu, lakini yoyote anayempenda Mungu anapenda haki, na yoyote anayependa haki lazima atampenda Makonda. Jamani, kweli sio kweli? Kwa hiyo ukiona watu upande wa pili wanachukia, jua hawajazoea kufanya kazi, walizoea ujanja ujanja. Na ndio maana nilipokuwa DC niliweza kukamata wakandarasi wengine, tukawafukuza mainjinia waliokuwa wanajenga barabara mbovu. Sasa hivi barabara zinajengwa nzuri, zinawekewa mpaka na taa, zinawekewa na sehemu za kutembea watu kwa miguu. Haya mambo hayakuwepo.
Na watu walikuwa wanachukua hela wanaingiza mfukoni, wanatengeneza kabarabara ka mita 4, alafu wanakuambia bajeti imeishia hapo. Lakini sasa hivi mambo yananyoka. Sisi tunaamini ya kwamba rais akiwa msimamiaji wa haki, lazima na wateule wake tusimame kwa nini? Anayetafuta kupendwa bila kazi. Kwani nyewe mnataka kumpenda mtu, mnataka kazi? Mnataka lami au ushabiki wa kumpenda mtu? Mnataka maji au mnataka kumfurahia mtu ambaye hata maji hatoki? Hizo kazi ndo nimepewa mimi, amepewa rasi, amepewa RDC wenu, tuwaletee maendeleo kwa wakati. Nawatakia kila la heri, tutakutana. Barabara hii najua ina miezi 18 kwa mujibu wa mkataba. Mkandarasi na kuomba punguza mwendo wa kuongeza siku, ongeza mwendo wa kupunguza siku. Ningefurahi sana 2020 mwezi wa 10 wakati Dr. Magufuli anazunguka kwenye jiji la Dar es Salaam, basi apite na hii barabara ikiwa ni barabara ya lami, sababu yeye akiwa waziri wa ujenzi ndio anatutengeneza. Na DC nakushukuru sana, twende tukaone kambi yetu inayojengwa.